Wafanyakazi wa Tume ya Uchaguzi visiwani Zanzibar wametakiwa kujiepusha na vitendo vya rushwa, ubadhirifu, wizi pamoja na kuacha kutumia vibaya wadhifa walionao ili kujenga taswira na kuaminika kwa jamii, hasa kutokana na hadhi ya chombo wanachokifanyia kazi, lengo ikiwa ni kuendeleza amani na utulivu iliyopo nchini. Ameanza kwa kupongeza matumizi mazuri ya fedha za serikali katika bajeti ya uchaguzi, ambapo wamefanikiwa kupunguza gharama za matumizi katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 28, 2020.
Amani na utulivu unategemea shughuli za tume mtakavyojiendesha, mtakavyoendesha chaguzi zetu. Na kwa hilo nawashukuru na kuwapongeza sana. Mnafanya kazi vizuri sana, na hasa katika uchaguzi huu wa mwaka 2020 umeendeshwa kwa weledi mkubwa sana. Nawapongeza sana, na kwa kweli spirit hiyo tunahitaji kuiendeleza. Lakini pia mlisema kwamba mmejenga kwa pesa ambazo mmesave kutokana na fedha zilizokuwa zitumike katika uchaguzi wa mwaka 2020 kwa kujenga jengo la ofisi ya Magharibi. Niwapongeze sana kwa hatua hizo. Si kawaida, na niseme hili, si kawaida kwamba una budget au allocation ya bilioni 9, nadhani bilioni 9.4, lakini nyinyi mkatumia bilioni 6, mkasevu bilioni 2, na katika hizo bilioni 6 nafikiri ndizo pia mlizotumia kwa ajili ya ujenzi. Mara nyingi taasisi nyingi wakipangiwa fedha wanataka kuzimaliza. Sasa hii inaonyesha efficiency ya operation zenu za tume ndizo zilizosaidia kubakisha bilioni 2 nukta na mkaweza kufanya mambo mengine.
Hata hivyo, amewasihi wasijiingize katika mtego wa hujuma na ubadhirifu. Kama kuna mtu atatumika vibaya kwa kufanyia hujuma taasisi hiyo, Dr. Khalid anatahadharisha hilo.
Swala ya ubadhirifu wa mali na fedha za umma, wizi, masuala ya rushwa, haya yamekemewa sana na kila mmoja wetu katika awamu hii ahakikishe anaepukana nayo. Mheshimiwa Rais ametuambia, na sisi sasa tujiambie katika jambo hili. Mimi sina wasiwasi na hapa, lakini nawakumbusha kwamba awamu hii haitamvumilia mtu atakayejihusisha, kwa sababu maagizo 13 na hili moja limo: rushwa, ubadhirifu wa mali za umma na wizi, tuepukane nalo kabisa kabisa.
Mapema mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, Thabit Idarusi Faina, amemweleza waziri namna walivyofanikisha uchaguzi huo. Pia hakusita kueleza changamoto walizonazo Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, ikiwa ni pamoja na uhaba wa magari na ufinyu wa nafasi.
Lakini pia ina majengo ambayo kwa sasa Tume ya Uchaguzi inayatumia katika maeneo 16 Unguja na Pemba. La kwanza, ofisi kuu ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ambapo hapa tulipo, ambayo jengo hili au eneo hili linamilikiwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Lakini pia tuna ofisi ndogo ya Tume ya Uchaguzi Chake Chake Pemba pale wenzetu walipo, ambapo ile inamilikiwa na Wizara ya Biashara, Viwanda na Masoko. Lakini kuna ofisi ya uchaguzi wilaya mjini Maisara katika jengo hili ambalo tulipo, ambapo inamilikiwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Lakini kuna ofisi ya uchaguzi wa wilaya Magharibi A Mwera inamilikiwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Ofisi ya uchaguzi wilaya Magharibi B ambayo ofisi hii tunasema ipo hapa hapa Maisara kwa sababu hatuna eneo jingine nje ya au ndani ya wilaya ya Magharibi B. Kwa hiyo ofisi hizo zote mbili zinahudumu hapa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Lakini pia tuna ofisi ya uchaguzi wilaya Kaskazini B. Hii inamilikiwa na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kaskazini B. Tuna ofisi ya uchaguzi wilaya ya Kusini, hii inamilikiwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Ofisi ya uchaguzi wilaya ya Kati ipo Koani, hii inamilikiwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Uchaguzi wilaya ya Micheweni, hii inamilikiwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Ofisi ya uchaguzi wilaya ya Wete, hii inamilikiwa na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Wete.
Ofisi ya uchaguzi wilaya Chake Chake, hii inamilikiwa na Wizara ya Biashara na Viwanda. Lakini pia tuna ofisi ya uchaguzi wilaya ya Mkoani, hii inamilikiwa na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mkoani. Tuna hala kuu la vifaa liliopo Unguja Kikwajuni, hili linamilikiwa na taasisi nyingine ya Chama cha Mapinduzi. Hala la vifaa Unguja Kitogani wilaya ya Kati, hii linamilikiwa na halmashauri ya wilaya ya Kusini, na hala la vifaa Pemba, hili linamilikiwa na halmashauri wilaya ya Micheweni.
Kikao hicho kimemaliza kwa waziri kuahidi kujenga mashirikiano ya karibu ili kuzitatua changamoto zilizopo. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.